Sasa ni miaka 2 imepita baada ya kiwango cha maji ya Ziwa Nakuru kuanza kupanda kwa viwango vya juu na kuwaacha wenyeji bila makao. Sasa wamesalia wakikabiliana na wanyamapori. Hoteli kadhaa zimegura kutoka maeneo hayo huku shule. Wakazi wa maeneo ya Baruti Mashariki, kaunti ya Nakuru, wakiwa wameathirika zaidi kutokana na mafuriko kwenye nyumba na bustani zao.
But we are Kenyans.
Wanyama wanatuhangaisha. Watoto wetu tunawangojea hata kuenda tu kwa duka waezi, tunawapeleka. Nyati zinatoka nje.
Wakazi wa maeneo hayo sasa wamejitokeza kulalamikia serikali kwa changamoto wanazopitia kutokana na kupanda kwa viwango vya maji kwenye ziwa hilo, huku wakisema wanahofia mkurupuko wa magonjwa kwa watoto wao na wazee.
Tulienda kwa rental. Rental imetushinda, tunarudi kuishi kwa maji. Sisi wenye wana shida ya maasma, wamama wakongwe tuko nao, washosho, ukiwatazama maisha ni magumu kwao. Sisi tutapigia kura nani kama tumesaulika? Sisi tunakaa wakimbizi huku.
Wenyeji hao pia wanadai kwamba hawajapata usaidizi wa kifedha hata baada ya serikali kutoa shilingi milioni 500 za kuwasaidia walioathirika kuhama.
Shilingi milioni 500 ilitolewa na serikali kuu, hiyo tuliambiwa, ili ya kuwezesha kuangalia watu wa Naivasha, wa Lake Nakuru na Lake Baringo. Lakini hiyo yote hata peni moja hatukuipata na tujawahi pata. Tukawa na makubaliano serikali ya kaunti itatulipia nyumba na tukajaza forms ili watu wawe wakipewa shilingi 4,000 kila mwezi. Hiyo pesa haikutoka, ni miaka 2 imeenda, hakuna mtu amepata hata ndururu.
Sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo na kwa viongozi wahusika kuwashughulikia na kuwafidia ardhi yao ambayo imeathiriwa na mafuriko.
Hivyo mpaka tunajiuliza, tuko na wabunge, tuko na woman rep, tuko na governor ama hatuna? Manyumba unazoziona ni nyumba ambazo tulikopa mpaka loan ili tujenge hizi manyumba tuondokee shida na tabu.
Wakisisitiza kwamba kuna baadhi ya watu wanaowashinikiza wauze ardhi, jambo ambalo wanaaminia kwao ni kupoteza ardhi zao.
Kwa nini mtu anakuja anauliza mtu ploti yako ilikuwa wapi? Uko na stakabadhi za ploti yako? Mimi nataka uniuzie hiyo plot. Si kuna kitu anajua wenye maploti hawajui? Si kuna kitu anajua wenye hiyo mashamba hawajui? Kwa nini anakuja kununua mpaka plot yenye imefurika na maji na si wanajua kuhusu compensation? Sasa tungelitaka serikali kuu na wizara ambazo zinahusika zote, let them come clean.
Caro Christopher, Undugu TV.